Thank you, our brother Arafat. Sasa ningependa kumpa dakika 5 chairman wetu, the current chairman, atupe mawili matatu, kwa sababu maybe this will be his last event, not coming but as a chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku nzito sana leo kusimama mbele ya mashuyukh na mimi nikaongea. Kwa hivyo mtaniwia radhi pale nitakapokukosea, naomba msamaha kabla sijaongea. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa wale wenye ambao labda sura ni geni kwao, ni Abdallah Hashim and I'm the current chairman Muslim Union. I'm the current but kama alivyosema mwenzangu Alwi, hii inaweza kuwa event yangu ya mwisho kama chairman. Kwa hivyo lazima na mimi niongee, ndivyo nilivyoambiwa. Sikujua kama leo nitaongea, niliona mashyukh wenye wako mbele ndo wataongea. Kwa hivyo na mimi nimekubali ombi hilo, nitaongea. Na langu zaidi ni wale wenzangu wenye ambao tumefanya kazi pamoja kwa miaka miwili tangu 2019 October 11th, 11th of October 2019 ndio time yenye sisi tuliingia uongozini. Katika miaka hii miwili sisi kama team, alhamdulillah, kwa yale yenye tulibarikiwa kuachieve, alhamdulillah thumma alhamdulillah, tuliachieve kwa kudra za Allah na taufiki yake. Na pale tulipokosea ilikuwa ni kwetu sisi wenyewe na shaitani hapa na pale akatushawishi, labda wengine tukalemaa kidogo, tukakosa kuwa na uwajibikaji. Lakini jukumu ni jukumu, tulipewa hili jukumu na tukalikubali. Sasa leo la pili, jambo lenye ambalo nataka kuongea baada ya kushukuru wenzangu wenye ambao tulifanya kazi pamoja, ni wale wenye wanaingia sahihi hapa mahali pana nini. TUMSA, that is with double M. Hapa kuna TUMSA mbili, kuna TUMSA Council na TUMSA Muslim Union with double M, Technical University Muslim Students Association yetu hiyo, na kuna na TUMSA Council. Ukiwa chairman wa TUMSA Council yenye ni ya students wote, utapata mshahara something like 40,000 na ma allowances. Lakini ukiwa chairman wa Muslim Union utatoa mshahara, hilo lafaa ulijue. Kwa hivyo ukiingia jua kuwa huko hapa kwa pato lolote zaidi utatoa wewe. Wewe ndo utakuwa na uwajibikaji wa kutoa kama chairman, kama organizing secretary. Sacrifice, naona kila anayekuja yuongelea kuhusiana na sacrifice, kwa sababu sacrifice goes hand in hand na leadership. Nasaha yangu ni gani kwa wale wenye ambao watatufuata baada ya sisi, wale ambao wana join? Nasaha yangu ni gani? Siku nilipochaguliwa kama chairman wa Muslim Union, kwa hivyo nasaha yangu itakuwa part of history, ndo watu wajue. Nilikwenda kumsoma mtu mmoja zaidi, yani nilikuwa namjua kidogo, lakini nilienda nikamsoma. Naye ni Saidina Umar. Niliambiwa kama wataka kuwa kiongozi msome Saidina Umar. Saidina Umar alikuwa nani? Saidina Umar alikuwa kiongozi, na alikuwa kiongozi na nusu. Tuchukue mfano tu, Saidina Umar Siku kulipokuwa na drought, kwa Kiswahili ukame, kulipokuwa na ukame nyumbani kwake, siku hiyo mkewe amempikia nyama, na nyama ilikuwa ina shahmu, shahmu yani mafuta, imejaa mafuta, na nyama ya mafuta huwa yapendeza sana. Saidina Umar akamwangalia mkewe akamwambia, je, kiko chakula chenye ambacho mpaka wale walioko nje waweze kula chakula kama hicho chenye ambacho mimi Amirul Mu'minin wataka kuniekea? Ikawa chakula ni kichache. Basi na yeye kama Amirul Mu'minin alikataa kula chakula kile, kwa sababu ya wale walioko nje hawawezi kwa wakati ule kula chakula kile. Akamwambia, nipatie ile ile hubs na zaiti. Ndio maana wakati ule ilikuwa watu wote kule nje walikuwa wakila chakula kile. Huyo ni Saidina Umar. Saidina Umar yatoka usiku mpaka mkewe alalamika, yani yuko kazi asubuhi na usiku, atoka yuaenda kutafuta nje ni nani mwenye shida, ni nani mwenye malalamishi, ama kuendelea nini kule nje. Na huyo ndio kiongozi. Nilitangulia kusema Saidina Umar ni kiongozi, na ni kiongozi kikweli. Atoka nje apata mama amekaa na watoto yuwa wadanganya danganya kuhusiana na chakula. Kumewekwa maji tu yachemshwa, lakini hakuna chakula. Saidina Umar apita, hajulikani yeye ndo Amirul Mu'minin na yule mama. Mama alalamika, huyu anaitwa Amirul Mu'minin ni hivi na hivi na hivi, sisi watoto wana shida hivi na hivi. Saidina Umar hakutoka akamwambia, wewe wazungumza nini wewe, mimi ndo Amirul Mu'minin. La, akatoka mbio akarudi Baitul Mal akachukua chakula, naye ndo akaenda akapika kile chakula. Huyo ndio kiongozi. Na alipokuwa yuwabeba ule mzigo, mtoto wake amwambia Amirul Mu'minin, wacha mimi nibebe. Maneno aliyomwambia, alimwambia leo utanibebea huu mzigo, kesho, yani kesho akhira. Kwa hivyo kiongozi, ukitaka kuwa kiongozi wa maana, kiongozi wa kuheshimika, na kuheshimika ni hapa duniani na kesho akhira, mpaka uogope. Kitu cha kwanza wewe kama kiongozi, ittaqullah. Ukitaka kuwa kiongozi, kitu cha kwanza chenye ambacho unafaa kuweka mbele ni taqwallah, kwa sababu utakapokumwogopa Allah utayaogopa yale majukumu, na ukiyaogopa yale majukumu ndio utakuwa mchapakazi. Saidina Umar alimuogopa Allah na ndo akawa kiongozi mwenye mpaka leo sisi twasimama hapa twamuongelea Saidina Umar radhiallahu anhu. Nasaha yangu ya pili yenye ambao nawapatia ndugu zangu wenye ambao waja baada ya sisi ni kuwa hapa mahali pana challenges, misukosuko, kuna dhiki za hapa na pale. Labda dhiki zenyewe itakuwa sisi ndo tumewaachia, labda hatukupanyosha vizuri, tusameheni kwa hilo, na jaribuni as much as possible zile hurdles zenye ambazo tumeziweka nyinyi ziondoeni. Kisha chairman mwenye ambao yuwaja baada yangu, hii ni yako, sijajua nani mwenye ambao mwisho tutamchagua, lakini hii ni yako. Kiongozi ni yule ambaye atakubali ushauri wa wenzao, lakini usikubali kupotoshwa. Kuna mahali utafika Watu watakuwa wataka yao. Wewe kama chairman, ikifika wakati kama huo, kuwa na msimamo. Hutumiwa sana ile ofisi sana sana sana. Kuna watu huwa wataka kutia mikono yao pale ambapo huwa si katika sisi, na kuna na wengine katika miongoni yetu huwa wataka washikane nao mikono. Tusikubali. Na wewe kama chairman kuwa na msimamo, kuwa na thabat, kuwa na thabat, msimamo wa kweli na msimamo wa haki. Mahali tumesema hapa qala Allahu qala Rasul, yasema hivi, twendeni hivyo. Uongozi tusiupeleke kama uongozi ulioko sahihi. Wasema ati president wa USA afanya hivi ama president wa Kenya afanya hivi. No, Quran na Sunna yasema nini katika hili jambo? Utapata watu wataka sasa kuleta mpaka ikhtilat, watu wawe kuna mtangamano, kwa sababu imefika jamaa kwambia klasi si watu huwa wakaa hivyo, lakini as much as possible tukiwa pale union, ile environment iwe tofauti. Na nimejaribu wakati wangu kujaribu hiyo mitangamano iondoke, na yule mwenye ambao atakuja na kuomba isiwe kama wakati wenye mimi niliipata, ikawa pale mahali wasichana na wavulana kila mahali watu, yani kama huku nje. Tukiwa pale office mambo yawe kiuislamu. Kwa hivyo yangu nimesema ittaqullah na thabat, na lenye ambalo nilitangulia kusema kwa wale viongozi wote wenye ambao watachaguliwa, ikiwa huja msoma Saidina Umar, tafadhal nenda umsome, utakuwa kiongozi. Na wale ambao pia hawako kwenye uongozi, twendeni tumsomeni Saidina Umar. Shukran, wabillahi tawfiq.
Shukran bwana chairman. Naona wakati huko nasi, inshallah nitamkaribisha Ustadh Abu Shuraim kwa dakika chache atupe kalima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd.